Nizaliwe. Mungu anamtoa giza Yeremia ya kwamba kabla hujazaliwa mwanangu, tayari mbingu zilikuwa zimeshatengeneza kitu kwa ajili yako. Haijalishi ulienda ukazaliwa kwenye familia ya watu wa namna gani. Haijalishi ulienda ukazaliwa kwenye familia ya watu ambao hawajui hata kidogo, ni waganga typical. Hiyo isikupe shida. Mimi nina kitu na wewe, nina agenda, nina sababu na wewe binafsi ambayo hakuna anayeweza kujua, mimi na wewe. Kwa hiyo hata wanadamu wanaweza wakakuchukulia wa kawaida, kwa sababu hii ni siri, ni ya kwako na Mungu, ambayo Mungu ameificha, hakuna ajuaye. Labda ni Mungu aamue kuifunua, lakini mimi nakwambia kabla hujazaliwa Mungu aliandaa kitu kwa ajili yako. Na ndiyo maana tunapookoka sio tu kwamba tunarejeshwa kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Hapana. Mungu anapotuokoa anataka aturejeshe mahali ambapo tunaweza kukutana na kile ambacho ametuandalia. Kwa hiyo wokovu si kwa ajili ya kutupeleka mbinguni, lakini ni kwa ajili pia ya kutusaidia kukipata kile ambacho Mungu alikileta. Kwa sababu shetani alileta dhambi. Dhambi inaleta mfumo mwingine wa maisha. Inaleta mfumo mwingine wa maisha unaokutoa mbali na Mungu, unazuia kila ambacho Bwana alikupangia kisifike kwako. Kwa hiyo Yesu anapokuletea wokovu, moja, anakusaidia usamehewe dhambi; mbili, anakupa uhakika wa kwenda mbinguni; lakini tatu, anakurejesha kwenye direction ambayo itakukutanisha na cha kwako. Kwa mwambie mwenzako, nimeokoka ili nipokee cha kwangu. Haleluya. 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 Na mimi niko hapa kukuonyesha cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kuwa unaishi maisha sio ya kwako na unajikuta umeridhika kwa sababu hujui. Lakini ukijua ya kwamba kabla sijazaliwa, huyu Mungu kuna kitu special aliandaa kwa ajili yangu. Kwa hiyo sitaki kuwatazama walionizaa, maana Mungu tayari kuna kitu aliandaa kwa ajili yangu, na hicho ndicho kimenisababisha niwe hai mpaka sasa, na hicho ndicho kimenifanya niishi. Hata kama magonjwa yanakuja, lakini yale magonjwa Mungu anayafukuza kwa sababu bado ana ajenda na wewe hajamaliza. Anakulinda unapokuwa shuleni unasoma, maana Mungu anajua ya kwamba mbele yake binti kuna kitu mbingu zimeandaa kwa ajili yako. Anakukinga na majini na mapepo kule shuleni unaposoma, anayazuia kwa sababu Mungu ana kitu na wewe. Haleluya. Ndio maana nikakwambia hatufi tu kwa sababu tunakufa. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilishakataa kufa kwa sababu tu ni kufa. Kifo kama hakijaruhusiwa na Mungu ni adui kama uasherati, ni adui kama majini, ni adui kama mapepo. Sawa? Kifo kama kimeruhusiwa na Mungu ni rafiki, ni faida kwetu, kwa sababu ule unakuwa ni usafiri wa kunihamisha mahali, kunipeleka mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi kifo nikiona ya kwamba nahitaji kwenda ng'ambo ya pili, basi nitakiruhusu na nitamwambia Yesu, niruhusu sasa nisafiri niende upande mwingine, kwa sababu tayari nimeshatimiza ama nimeshakifikia kile nilichokihitaji. Na ndio maana Paulo alipokuwa anaomba, sehemu ya kwanza anasemaje? Sijidhani nafsi yangu kama nimekwisha kufika, maana kuna kitu ninakiona sijakifikia. Lakini alipokifikia anarudi anasema, imani nimemaliza, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, sasa nimetulia nasubiria kufa ili nifike mbinguni, kwa sababu kile nilichoitiwa na Bwana nimekimaliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ana kitu amekiweka ndani yako kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndugu zako, hata kama ni mzee unatembea huko unajikokota, hauwezi ukafa kirahisi kwa sababu bado hakijatimia. Na lazima umwambie Baba, sitaki kufa kwa sababu bado sijakiona.